Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, mwakilishi wananchi jimbo la Micheweni.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Micheweni, naomba swali namba 39 lipate majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, mwakilishi wa jimbo la Micheweni, swali lake namba 39 lenye vipengele A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia sheria za kimataifa za usimamizi na usafiri wa anga International Civil Aviation Organization ambazo Tanzania tumeridhia chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, abiria ana haki ya kupewa taarifa kuwa ndege yake itachelewa kwa muda gani na sababu zilizopelekea kuchelewa. Pia kuna utaratibu ambao hutumika kulingana na muda kama ifuatavyo. Endapo ndege itachelewa kwa saa moja, abiria wanapatiwa vitafunwa huku akisubiria muda wa usafiri. Mbili, endapo ndege itachelewa kwa masaa 3, abiria wanapatiwa chakula cha mchana au siku, inategemea na wakati. Na C, endapo ndege itachelewa kwa masaa 3, abiria watachukuliwa na kuhifadhiwa hoteli mpaka muda wa safari ufike. Aidha, ikitokea ndege hiyo haitoweza kufika, abiria watafutiwa ndege nyingine kwa safari na kupewa marejesho kwa ajili ya kuanzisha safari kwa shirika jingine. Mheshimiwa Spika, ndege mara nyingi huchelewa kutokana na sababu zifuatazo: A, uzembe unaotokana na rubani au wahudumu wa ndege; B, tatizo la kiufundi; C, hali mbaya ya hewa; na D, kufungwa kwa anga kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi. B, Mheshimiwa Spika, vile vile endapo shirika la ndege litasababisha hasara kwa abiria, kushindwa kuwafidia abiria hao, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi huchukua malalamiko hayo na kuyapeleka katika taasisi yenye mamlaka TCAA kwa ajili ya kushughulikiwa jambo hilo kwa mujibu wa kifungu na sheria ambazo zipo, ambapo sehemu ya 3 kifungu namba 22 ya kanuni hiyo inafanua kwa kina dhima alionayo msafirishaji na kiwango cha fidia kinachostahiki kumlipa abiria endapo atasababishiwa abiria huyo kupata hasara. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shamata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu, lakini kabla kuuliza swali lingine la nyongeza, ningeomba kwa sababu ni swala la anga na ndege, Mheshimiwa, naomba nitoe pole kwa ndege ambayo imetokea imepata ajali na mwisho wa siku ikasababisha upotevu wa abiria pamoja na ndugu zetu abiria na ni marubani wetu wawili ambao ni Watanzania wenzetu. Mungu awape subira wale wote ambao tumeguswa na kadhia hii ama na janga hili. Lakini baada ya hapo, Mheshimiwa, nilitaka kujua Mheshimiwa, kwa mujibu wa majibu ambayo ameyatoa kwamba uzembe ni moja katika sababu ambayo zinaweza zikatokea kama ni hitilafu ama ni ucheleweshaji wa abiria. Lakini pia ni swala jingine ni kwamba tulitaka kufahamu kwa hatua za haraka haraka, ikiwemo huo uzembe ambao ameutaja, kwa hatua za haraka haraka inakuwa ni abiria anatakiwa aanzie wapi katika kutoa malalamiko yake pindipo akitokea mambo kama haya, na huu uzembe moja pia nayo katika hukumu yake ni ipi, katika au adhabu yake ni ipi katika mashirika yetu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu Mheshimiwa Shamata swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, endapo abiria atapata matatizo kutokana na uzembe ambao umefanywa na rubani, anatakiwa kwanza afike kwenye shirika lenyewe la ndege kama alivyozungumza mwanzo. Kuna haki zake anatakiwa kupatiwa ambazo ziko tofauti, kwa sababu kuna kanuni 14 na miongozo inayoongoza hizo ya mashirika ya ndege. Lakini pia anaweza akaja kwetu katika mamlaka. Sisi mamlaka tunayachukua malalamiko yale na kupeleka TCAA ambao wao ndio regulator, na ikifika kule kuna kitengo ambacho kinashughulikia malalamiko hayo, na tumshukuru Mungu, mara nyingi malalamiko yakipelekwa kule huwa yanafanywa kazi na kwa tunakuwa hatupati malalamiko zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.